Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Ukifungua Biblia yako Yeremia sura ya 29, Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Biblia inasema maneno haya, Yeremia 29 mstari wa 11: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Biblia yetu ya Kiswahili hiyo. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Biblia yetu ya Kiswahili inazungumzia mawazo anayotuwazia Bwana. Mawazo anayotuwazia Bwana ni mawazo ya amani, wala siyo mawazo ya mabaya. Kwa hiyo ningependa ufahamu, Mungu anakuwazia mawazo ya amani, wala siyo mawazo ya mabaya. Biblia ya Kiingereza inaongeza kitu kingine tofauti kidogo. Mstari huo inasema, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Mawazo mawili tofauti tayari, na mimi nataka kuyachukua yote. Wazo la kwanza, Mungu ana mawazo anayotuwazia, ni mawazo Mema, wala sio mawazo mabaya. Kwa hiyo wakati wowote, nyakati ambazo utazipitia nzuri ama mbaya, we unajua Mungu anakuwazia mema. Tuseme wote, Mungu ananiwazia mema. Tena ndiyo, Mungu hakuwazii mabaya. Lakini jambo la pili kwenye huo mstari nataka pia ulifahamu, Mungu anaijua mipango alionayo kwa ajili yako. Plans, mipango, na wala sio mpango. Mpango ni plan, ikiwa mingi ni plans, mipango. Na kwenye mipango ya Mungu mojawapo ni kukufanikisha, to prosper you. Plans to prosper you, not to harm you. Mungu hana mpango wala mipango ya kutuumiza. Mungu ana mipango ya kutufanikisha. Anayo mipango ya kutupa matumaini na kutupa hatima iliyo njema. Kwa hiyo sio tu kwamba anakuwazia mema, lakini pia Mungu ana mipango kwa ajili yako. Aina gani ya mipango? Mipango ya kukufanikisha na kukupa matumaini katika siku zako za mwisho. Jamani, haleluya. Darasa langu kwa kifupi sana, kwa sababu mnaelewa kwamba tumeanza Jumatano kuzungumza kuhusiana na maisha, na kwa msingi huo darasa langu leo linaitwa mipango, kwa sababu ya nyinyi wote hapa, kila mtu ana mpango wake. Kwa hiyo tukiikusanya hiyo inaitwa mipango. Ukiwa wewe peke yako, mpango. Tuseme mpango kwa nguvu. Bado, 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 bado. Ikiwa mingi, na wanasema watu wa Dar es Salaam mjini ni mjini, sio mpango eh? Kwa hiyo wamechukua ya Mungu. Mungu hana mpango kwa ajili yako. Mungu anayo mipango mingi kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Mipango. Katika darasa langu hili nataka kuongea mambo machache tu muhimu. Kwanza, Nataka nirudie nilipoishia Jumatano. Niliwaambia mambo yatabadilika. Mnakumbuka eh? Mambo yatabadilika. Mabadiliko yatatokea kwenye maisha yetu, na tena yatatokea ukiwa umejipanga, yatatokea pamoja na wewe. Ukiwa haujajipanga, yatatokea bila wewe. Umesikia hicho Kiswahili? Mabadiliko yatatokea pamoja na wewe ukiwa umejipanga. Ukiwa haujajipanga, yatatokea bila wewe. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Mabadiliko yatatokea ukiwa umejipanga, yatatokea pamoja na wewe. Ukiwa haujajipanga, yatatokea bila wewe. Sentensi yangu ya pili. Muda utakwenda pamoja na wewe ukiwa umejipanga. Ukiwa haujajipanga, muda utakwenda bila wewe. Nitarudia. Muda utakwenda pamoja na wewe kama utakuwa umejipanga, kama utakuwa na mpango, muda utakwenda na wewe. Kama hautakuwa na mpango, muda utakwenda bila wewe. Sentensi ya tatu. Mafanikio yako yako mikononi mwako kama utashughulikia vizuri muda na mabadiliko. Mafanikio yako yako mikononi mwako kama utashughulikia muda vizuri na mabadiliko. Jamani, haleluya. Ngoja nifafanue kidogo. Mpango unaofaa kuwa nini? Yaani mpango ni nini? Mpango ni nini?
Mpango unapaswa kuwa mtazamo wa kweli wa matarajio. Mpango unapaswa kuwa, Kiswahili hicho cha unapaswa ni Kiswahili kizuri, lakini kingine kizuri zaidi pale, lazima. Lazima. Kwa hiyo mpango lazima uwe ni mtazamo wa kweli wa matarajio, kutegemeana na shughuli, unaweka koma, kutegemeana na shughuli. Kuna aina tatu ya mpango. Kuna aina tatu ya mpango, ama Kiswahili kingine aina tatu ya mipango. Sasa vyovyote vile, mimi kwangu bwana naona ni sawa tu. Aina tatu ya nini jamani? Ya mipango ama ya mpango. Aina ya kwanza ya mpango ni mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi. Mpango unaweza kuwa wa muda mfupi, aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili, mpango unaweza kuwa wa kati. Wakati. Mpango wa kati. Kuna muda mfupi, kuna muda wa kati. Alafu aina ya tatu ya mpango ni mpango wa muda mrefu. Muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mtu ana uhuru wake wa kuamua mpango wake uwe wa muda mfupi ama uwe wa muda wa kati ama uwe wa muda mrefu. Jamani, haleluya. Kwa msingi huo ni muundo ambao ndani yake ufanye kazi. Ni muundo ambaye ndani yake ufanye kazi. Ndoto yako itabaki kuwa ndoto bila kuamka na kufanya mpango. Ndoto yako itabaki kuwa ndoto. Tarudia sentensi hiyo. Ndoto yako itabaki kuwa ni ndoto yako bila kuamka na kupanga mipango. Itabaki kuwa ni ndoto.
Nataka nikuonyeshe siri ya kwenye maisha. Siri ya kufanikiwa kwenye maisha. Siri hiyo ni kufanikiwa kutumia muda na mabadiliko vizuri. Ukiweza kutumia muda vizuri na mabadiliko yake, umefanikiwa kwenye maisha. Bila mpango, muda na mabadiliko watayaharibu maisha yako. Nitarudia hiyo sentence. Ukiwa Mkristo unataka kufanya maendeleo, lazima uwe na mpango. Unataka kufanikiwa, lazima uwe na mpango. Bila mpango, nataka nikuonyeshe maadui zako. Ukikaa bila mpango, muda na mabadiliko watayaharibu maisha yako. Nimesemaje? Kanisa zima nataka turudie. Ukiishi bila mpango duniani hapa, sema maneno haya na tuchukue Kiswahili cha Dar es Salaam. Ukiishi bila mipango duniani hapa, muda na mabadiliko watayaharibu maisha yako. Watu wanaharibikiwa kwenye maisha kwa sababu hawajachagua maisha wanayoyataka. Watu wanaharibikiwa kwenye maisha kwa sababu hawajachagua maisha wanayoyataka. Mungu amekuumba ili uishi maisha unayoyataka. Ukishindwa kuishi maisha unayoyataka, maisha yatakuishi wewe yanavyotaka. Mungu kakuumba uishi maisha, to live life. Sio life to live you.
Lakini inatokana na watu kutokufanya maamuzi, ndio machaguo ya aina gani ya maisha anataka kuyaishi. Kuna msemo wa Kiingereza mimi naupendaga, unasema kama hujui unakoenda, njia yoyote inaweza kukuchukua kukupeleka huko. Sisi lazima tuwe tumefanya maamuzi ni aina gani ya maisha tunayotaka kuishi. Inaanza na wewe. Na ukiwa na aina ya maisha unayochagua kuishi, automatically utalazimika kuwa na mpango wa kufanya hayo maisha unayotaka kuishi yawe. Unataka kuishi maisha gani? Hata ukitaka kuwa mzee, unaweza kuamua unataka kuja kuwa mzee wa namna gani. Aina yako ya uzee ni matokeo ya aina yako ya maamuzi ya maisha unayotaka kuishi. Kuna wazee wanaoenda kwa watoto wao kuishi, wapo hawapo? Lakini kuna wazee ambao watoto wao wanaishi kwa wazee wao. Ni uamuzi tu alifanya yule mzee. Badala ya kuwa anachukuliwa na mtoto huyu mwezi huu anaenda huku, aliamua mimi nitakuwa mzee aliyefanikiwa. Kwa hiyo watoto wangu watakuja hapa kukaa na mimi kwa sababu mimi nitakuwa nimefanikiwa. Nitakuwa mzee mwenye hela. Jamani, haleluya. Wapo wazee wa namna hiyo? Alafu wako wale ambao watu wanawachukua tu, yaani mwambie aje huku. Mwambie aje huku baba. Anasema baba, sasa hivi utaenda kwa mdogo wangu Manzese. Anakuita baba, unazurura, umezeeka, huna kitu. Hata mama sema mwambie mama aje huku kijiwe samli. Hata kama ulikuwa unapenda kukaa Manzese kwa tumbo, sasa utaenda kijiwe samli kwa sababu wewe wakati wako wa kuishi haukufanya maamuzi. Lazima tufanye maamuzi, ni aina gani ya maisha tunataka kuishi. Na tukifanya namna hiyo tutakuwa na mpango wa kukamilisha aina ya maisha tunayotaka kuishi. Tuko pamoja ndugu zangu? Maisha haya kama hauna mpango, hauna ulinzi. Nitarudia. Kwenye maisha haya kama utaishi bila mpango, uwe unajua hauna ulinzi kwenye maisha yako. Huna ulinzi. Sio tu kwamba mpango utakuambia nini ufanye, lakini pia mpango utakuambia nini usifanye.
Wapi ukae, wapi usikae. Nini useme, nini usiseme. Mpango wa maisha yako ni ulinzi wako. Kwa hiyo mpango utakusaidia nini cha kufanya. Mpango pia utakuelekeza nini si cha kufanya. Kwa hiyo unakuwa protected na plan. Siri ya kufanikiwa maisha haya, lazima uwe na mpango ulio wazi. Lazima uwe na mpango unaoeleweka, uko wazi. Piga kelele, maisha ni mipango. Tena muulize jirani yako, una mpango gani? Eh? Unamuogopa? Eh? Muulize jirani na kuuliza, una mpango gani wewe? Si umesikia maneno hayo? Maisha ni mpango. Unao mmoja? Anao mmoja. Jamani, haleluya. Katika Mithali 19:21, Biblia ya Kiingereza inatumia maneno many are the plans in the mind of a man, but it is the purpose of the Lord that will stand. NIV, Mithali 19:21. Nimependa pale kwa sababu plans. Tukisoma Biblia yetu ya Kiswahili 21 mstari Mithali 19, mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Umeona maneno hayo? Sasa neno hila hapo ni plans. Haimaanishi ile hila ya usanii. Hapo ni plans, mipango. Kwa hiyo kuna mipango mingi moyoni mwa mtu. Jamani, haleluya. Lakini kusudi la Mungu ndilo litakalosimama. Mipango. Mtu ukiwa na mipango ama na mpango, watu hawawezi kukuteteresha kwa majungu yao, Kwa upinzani wao, kwa vurugu zao, kwa matendo yao na chochote wanachotaka kufanya, hauwezi kutetereshwa, kwa sababu tayari una mpango wako, unajua unakoelekea. Jamani, haleluya! Mpango utakulinda na watu waharibifu, watu wenye wivu. Mpango wako utakulinda dhidi yao, hawatakubabaisha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lazima kwenye maisha haya tuwe na mpango ambao utatusaidia kuyafikia maisha ambayo tumechagua kuwa nayo. Kama ilivyo namna pekee ama ufunguo wa pekee wa kusimamia mabadiliko na muda ni mpango. Mpango. Mpango ni kanuni muhimu sana kwenye mafanikio maishani. Planning is the most important principle of success in life. Planning is the most important principle of success in life. Kama hauna mpango kwenye maisha haya, uwe unajua kabisa hauna kanuni ya kukupa nafasi ya kufanikiwa maisha haya. Unahitaji kuwa na mpango, unahitaji kuwa na mipango. Na mipango yenyewe iwe inatekelezeka. Planning without action is fertile, ni bure. Una mpango lakini hauna vitendo kwenye kutekeleza huo mpango, ni bure. Lakini pia action without planning na yenyewe ni bure. Unafanya tu matendo lakini bila mpango, bure. Matendo ili yawe na maana lazima kuwe na nini jamani? Na mpango.
Maisha ni mipango. Maisha ni mpango. Mafanikio ni mipango. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Una mpango. Ukiwa na mpango utalitumia kusudi lako na muda wako. Mpango utakusaidia kutumia ama kulitumikia kusudi lako na muda wako. Mpango unao. Nataka kufanya jambo kubwa, hakuna mtu yoyote anakuzuia. Lakini unao mpango wa kukufikisha kwenye hilo jambo kubwa. Na muomba Mungu, kumuomba Mungu ni muhimu juu ya huo mpango wako ama lengo lako hilo kubwa, lakini kuwa na mpango wa namna ya kuliendea hilo jambo kubwa ni muhimu zaidi. Jamani, haleluya. Mpango utakusaidia kuutumia vizuri wakati ujao kwa mafanikio yako, uhuru wako na furaha yako. Mpango. Nakumbuka nimeanza kuwaambia kama hauna mpango, muda na mabadiliko watayaharibu maisha yako. Naikumbuka hiyo sentence. Namna pekee ya kuwazuia maadui wawili, muda na mabadiliko, ni lazima uwe na mpango. Mpango utakusaidia kulitumikia kusudi lako la kuwepo hapa, na mpango utakusaidia kutumia muda wako effectively, kwa usahihi, kwa kufanya mambo unayopaswa kufanya. Siri katika maisha, the secret to life is effective management of time and change. Siri katika maisha ni ufanisi wa usimamizi wa muda na mabadiliko. Siri katika maisha ni ufanisi wa usimamizi wa muda na nini? Na mabadiliko. Mambo yamewakuta watu na maisha Yamewafanya watu wawe na huzuni kwa sababu wameishi bila nini? Bila nini? Bila mpango. Usiishi bila mpango.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.